Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tume tena tumekutana kutumia taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba, H Baba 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 H Baba. H Baba bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha yupo na babake na Diamond Platnumz, Mzee Abdul, ambaye sisi tulikuwa tunaamini kuanzia miaka 2020 kurudi nyuma, tuliamini ndo baba mzazi wa kwake Diamond Platnumz, lakini mwaka jana mamake Mama Dangote alikuja kukata mzizi wa fitina na kusema kwamba yule si baba mzazi wa Diamond Platnumz, na akatoa vithibitisho, akamposti babake mzazi Mzee Nyange, na akasema yeye ndugu zake ni kina Idi Santos pamoja na Ricardo Momo, vitu kama vile. Kwa hiyo sisi tuliamini, ambao hawakuamini mpaka sisi bado wanahisi Mzee Abduli alinyimwa haki yake, lakini wanadai bado ni babake mzazi na Diamond Platnumz. Sasa H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwa na babake na Diamond Platnumz Mzee Abduli, na akaja kuandika ujumbe mrefu sana hapo, alikuwa anacheka, wanataniana, wanaimba vitu kama vile, unajua. Hebu tuangalie kwanza video ambazo kaziposti H Baba, alafu tuone aliandika nini, pia na maoni ya watu wanasema nini.
H baba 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 H baba H baba H baba. Ibada 2022 nimekuja kumsalimia mtu mkubwa, mtu ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na hamu ya kukutana naye. Ebana aga
Ishanga Ishuguda Anganangi Dungunda.
aya
Foto hiyo naona naifahamu ya nani?
hiyo hatari hiyo.
Chibodide ganga shugunda. Finishing angu ndinda angangandanga nungunda anema obiza.
Aya aya ebana uliua.
Aha,
Ebana 2022 mambo mazuri yanakuja. Aga
Shuguda. Peace, love.
Au napiga baba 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 aga
Eunda agada shanga anganangi dinginda
aya oh. Nilikuwa na hamu ya kukutana naye. Ebana aga.
ishanga.
Kama ilivyotoka kuangalia hizo video, H Baba unamuona yuko anafurahi sana na Mzee Abdul. Aliposti video ya kwanza akaja kusema kwamba itaendelea baadaye 2022, mzee wangu pia namkubali sana Mzee Abduli. Ninamkubali sana Mzee Abduli. Lakini pia akaja akaposti na kuja kusema kwamba 2022 imenikutanisha na mshua mzee wetu, namkubali sana kiukweli. Mzee anamkubali sana pia Diamond Platnumz. Ameongea naye, nimeongea naye, ameniambia kitu kimoja, hebu mpunguzie sindano mwanangu. Nimemuelewa mzee wangu, nimemuelewa sana mzee wangu, namheshimu sana. Baba wa mwenzio ni babako pia. Mimi Mzee Abduli ni mzee wangu pia, namkubali ananikubali, ila sindano kwa wanaye hataki kaniambia. Ila sindano kwa mwanaye hataki kaniambia, nampenda sana mwanangu. Asante kwa ushauri mzee wangu, nakukubali sana, nimefurahi sana, ila sindano punguza, najifikiria aga aga, hii goma iliua sana sasa mzee wangu. Big up sana, big up sana mzee Abdul, nakupenda sana babangu. Ulikuwa ni ujumbe wa kwake H Baba kwenda kwa mzee Abduli. Lakini pia akaandika ujumbe mwingine kusema kwamba nikiwa pamoja na faza yetu, namkubali sana, tunafurahi kutoboa 2022. Acha tucheke tu, usitununie, hizi ni furaha zetu, tafuta furaha yako na wewe ucheke mwenyewe, sisi tunacheka hapa na babangu. Huyu ni H Baba akiwa na mzee Abduli, baba wa msanii Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba saluti H Baba, ndio wazee wetu hawa jamani, hongera sana kwa kuweza kumtembelea mzee Abduli. Huyu ni mzee wetu, haitakiwi kumwacha. Huyu anasema kwamba yani kama roho ya kichawi basi nahisi ninayo kwa huyu mzee, tena sio kwamba niko upande wa Mondi, hapana, simkubali tu basi kwenye mziki, muda umeenda kwake. Haya mambo ya watoto angeacha kabisa. Kwani anataka kuimba mziki wakati umri wake umeenda? Haina haja dada, dadi alikuwa anamaanisha haina haja dadi kuimba na wewe, wachie vijana. Aga ndo nyimbo gani sasa jamani, mtu mzima ovyo. Yani mimi sipendi kabisa unachokifanya mzee Abduli. Huyu ni shabiki anakuambia mzee Abduli, umri umeenda, haitakiwi kuimba imba na wewe tulia.
Fanya shughuli zingine. Wanasema kwamba mwanawe yupi sasa? Wanasema kwamba wanaye yupi wanamzungumzia? Wanasema kwamba Sara na Salamu aliwaona. Wanasema kwamba kwa hiyo malipo ni hapa hapa Insta au sio? Wanasema wanabishana nini hawa? Wanasema H Baba yeye, naona umeua sana kaka. Umemfurahisha sana mzee Abduli na anafurahi sana kiukweli. Wanasema wanaume mnaita wanaume mnataka unakuta mtu anakususia mtoto alafu mwanamke anauza matunda jua kali, ukimwona mwanao okay. Lakini hapo nalalamika sana kwamba wanaume ambao mnasusia watoto, unamwacha mwanamke wako, unaachana naye, unakatana mtoto, mwanamke anaanza kupambana, anauza matunda jua kali, amebeba mtoto mgongoni, mwisho wa siku anakuja kufanikiwa. Mama pia naye anakuja kuleta ngumu, anasema kwamba ise, yule babako alikukataa na yule sio baba yako, kwa sababu mtoto ameshafanikiwa, na kweli inakuwa hivyo, unaweza kuaibika baadaye. Ndio hiki kitu ambacho kinaenda kimetokea kwa mzee Abduli. Wasikwamba why nilie, of course sijui shida ni nini, lakini mzazi hata akosee vipi, mtoto lazima awe chini ya mzazi wake, aache mambo ya kijinga jamani. Mzazi ni mzazi tu, na mzazi huwa akosei jamani. Mzee Abduli mimi namuonea huruma sana, wakati mama Dangote anaishi maisha mazuri mno. Wasikwamba uko na mzee wa dudu la yuyu aga aga. Ai bwana aisee, tunamuelewa sana mzee Abduli. Wasema ipo siku nitalipa kama si Mungu, basi ni mimi kwa mikono yangu wote walioshiriki na wajua mpaka sasa na wakumbuka, japo wao wamenisahau. I don't know nani huyu. Wanasema kwamba huna lolote wewe. Wanasema kwamba ndio mfariji tu mzee, maana ameshaishiwa kila kitu wala hajulikani tena. Zamani hadi media zilikuwa zinamfuatilia kwa sababu alikuwa bado ni familia ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hawamfuatilii sana kihivo. Wanasema kwamba Diamond kumkataa baba yake kabisa, wanaofanana kiasi hicho, alafu anamkataa kweli. Wanasema mbona anashobokea baba za wenzie, wazazi wake wapo wapi? Kwani alafu huyu mzee simpendi tabia zake, au anajua Simba atamind yupo bize na mziki wake. Aise jamani, sikaandika nini? Lakini anasema kwamba Diamond kamkataa baba yake ambaye wanafanana sana. Huyu anasema kwamba nakukubali sana mzee. Wanasema kafanana Mondi sana isiyo mzee, ila basi tu. Wanasema kwamba nimefurahi sana kuonyesha upendo kwa mzee wetu, one love brother. Wanasema kwamba Diamond njoo comment basi hapa. Wanasema kwamba hivi kwa kweli wakati alikuwa ana matatizo ya miguu ulichangia shilingi ngapi? Au ni shobo tu unashobokea wazazi wa wenzako uonekane unajali watu, kumbe mwenyewe akili zako za kipumbavu. Eti baba, usitusumbue sisi, tumeshajua malengo yenu ni yapi. Nasema kama umeshindwa kumlea Faza, mlete huku tutamlea sisi. Wasema kwamba love is given by God, na si tunakufurahia sana H Baba kwa kuweza kukutana na mzee Abduli. Wasema kwamba asa hiyo ikusaidie nini, ila sisi twajua mnaomba kazi WCB kiujanja ujanja, ambao wakichoko mtu unajifanya kuswali alafu unakuwa na mambo ya kiwake. Wasema jamani, nina swali kwa mnaoteseka mnaotoa mapovu jamani. Wanasema kwamba ujue ukiwa mtu mzima ni bora ukakosa pesa ila akili ukawa nazo. Mzee Abduli bana anajifanya ni mtu mzima lakini akili zake za kijinga kijinga. Sasa anaimba nini mzee? Anaimba manini hayo? Jamani mzee Abduli umeshakuwa, achana hizo mambo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako, lakini kama ndio mara kutembea channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.